Baada ya yote kuzungumzwa, muhusika ambaye mwenye mume amefika na amezungumza na akasema kwamba alichokitafuta amekipata. ASHUREY yupo kwenye tatizo kubwa sana, kwa maana ule mchongo ambao yeye aliutaka ufanye kutafuta kiki ama kutrendi ama kuenjoy au alitegemea mshahara mkubwa sana, basi kama vyote hivyo alitarajia, matokeo yake ndo amekuwa haya. Bana bidada Zuchu amechafukwa vibaya mno, kafunguka mazito sana kumuhusu ASHUREY, huku akisema kwamba alikuwa anamfuatilia kwa muda sana na alikuwa anasubiri tu one mistake one goal. Kazungumza nini? Nikwambie karibu sana. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa basi hujachelewa. Tumia sekunde chache sasa kwa ajili ya kusubscribe hapo ili mradi uweze kupata update na kila kitu ambacho kinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo tupo na Zuchu, ASHUREY pamoja na DIAMOND Platnumz. Yaliyomo yamo ama vipi? Hii ni Bongo Recap. So stories zimekuwa ni nyingi sana kwa kile ambacho kinaendelea. In case wote kama Zuchu alifunguka mambo mengi, na vipi kuhusiana na Maimartha alifunguka mambo mengi pia kumhusu ASHUREY, na pia ASHUREY ameweza kuzungumza akasema kwamba yeye yupo kazini tu, bali hamna chochote ambacho kinaendelea kati yake pamoja na bosi wake ambaye ni DIAMOND Platnumz. Naye Diamond pia amefunguka akasema kwamba tusimsingizie binti ya watu kwa sababu kitu ambacho kinatokea sasa hivi yeye hahusiki kwa namna moja ama nyingine. So guess what, kipi ambacho kimejiri, kipi ambacho kimetokea? Bidada Zuchu, mtu ambaye anahusishwa kabisa moja kwa moja kuwa kimapenzi. Sasa huyu ni mke wa DIAMOND Platnumz, anajiita Mrs Nasib Abdul, Mrs Dangote. Sasa kitu ambacho kinaendelea ni kwamba Mrs Dangote amewasha moto ambaye ni bidada Zuchu, na akasema kwamba taarifa zote ambazo zinaendelea anazifahamu na kila kitu ambacho kipo trending anakifahamu pia, lakini kitu ambacho kinamuumiza zaidi ni kwamba alishawahi kumuuliza ASHUREY kuhusiana na hicho kitu ambacho amekifanya sasa hivi na kumuuliza kama anahusika au la, lakini ASHUREY alipinga akasema yeye hajawahi na wana hana huo muda wa kuweza kufanya hivyo na bosi wake, kwa sababu anamuheshimu bosi wake na pia hataki kabisa kuweza kupoteza kazi yake kwa muda mrefu. Kitu kama kinaendelea vipi, itakuwaje? Maana mambo ni machache sana. Sasa moja kwa moja update ambazo zipo kwa sasa hivi bana, bidada Zuchu ameweza kufunguka A to Z na akasema kwamba aliweza kufanya upelelezi wake wa chini kwa chini kutambua je, ni kweli ASHUREY anahusika hivyo, kwa sababu sio kwa kuwa karibu zaidi na mzee mzima Diamond. Tunafahamu Diamond ni mzee wa Totos, lakini pia tunafahamu kwamba Diamond Platnumz bana hana cha kubembeleza, lakini tunafahamu pia Diamond bana wadada wengi wanamfukuzia, sio wadada wengi wanatamani kuwa na mzee mzima DIAMOND Platnumz. Kwa maana sasa hata ASHUREY akiwa naye hivyo huwezi kukataa, na pia ukiachana na hivyo ni kitu ambacho kinaonekana hivyo. Lakini vipi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi, kwa sababu Diamond yeye sio mtu wa kukawia kabisa. Akiona jambo linawezekana basi moja kwa moja anatoa reaction na moja kwa moja anatekeleza jambo ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. So hiki ambacho kipo kwa sasa hivi kuhusiana na ASHUREY pamoja na mzee mzima DIAMOND Platnumz, Zuchu ameweza kuvalia njuga na kuweza kuzungumza na kusema kwamba kitu ambacho kipo kwa sasa inaonekana ni hatari zaidi, kwa sababu hakina manufaa yoyote yale kwa ASHUREY, na pia ni kama vile ameweza kuchochea moto kuelekea kile ambacho anakifanya, na vile ameingia kwenye danger zone, kwa maana itakuwa ni ngumu zaidi kwake kuweza kupata kazi zaidi. Kama lengo lake alikuwa anategemea kwamba akifanya hivyo basi atapata pesa nyingi zaidi ama atalipwa sana ama atakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapendwa zaidi na Diamond, basi tu kwa taarifa ni kwamba amefeli na hawezi kufanyikiwa kwenye hiyo issue ambayo ameweza kuifanya. Yeye lengo lake kama ilikuwa ni kudansi kawaida, basi watazungumza, lakini hadi sasa hivi bidada Zuchu anasema kwamba nimeweza kuona incident nyingi tu, lakini nimeona kabisa kumbe ASHUREY bana anahusika kwa namna moja ama nyingine, yupo kwenye hii issue, na hii issue bana ni deep sana. So kile kitu ambacho kinaendelea sasa hivi Zuchu anasema anafahamu na pia ameshafanya uchunguzi wake, lakini muda si mrefu atakuja na kauli yake kumuhusu ASHUREY. So ngoja nikusomee maneno ambayo aliweza kuyazungumza, au ngoja nikutajie maneno ambayo aliweza kuyazungumza Zuchu kuhusiana na kile ambacho kimetokea kati ya ASHUREY pamoja na DIAMOND Platnumz wakiwa kule Mbeya kwenye Retro Tour ya mzee.
Baada ya yote kuzungumzwa, muhusika ambaye mwenye mume amefika na amezungumza na akasema kwamba alichokitafuta amekipata. ASHUREY yupo kwenye tatizo kubwa sana, kwa maana ule mchongo ambao yeye aliutaka ufanye kutafuta kiki ama kutrendi ama kuenjoy, au alitegemea mshahara mkubwa sana, basi kama vyote hivyo alitarajia, matokeo yake ndo amekuwa haya. Bana bidada Zuchu amechafukwa vibaya mno, kafunguka mazito sana kumuhusu ASHUREY, huku akisema kwamba alikuwa anamfuatilia kwa muda sana na alikuwa anasubiri tu one mistake one goal. Kazungumza nini? Nikwambie karibu sana. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa basi hujachelewa. Tumia sekunde chache sasa kwa ajili ya kusubscribe hapo ili mradi uweze kupata update na kila kitu ambacho kinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo tupo na Zuchu, ASHUREY pamoja na DIAMOND Platnumz. Yaliyomo yamo ama vipi? Hii ni Bongo Recap. So stories zimekuwa ni nyingi sana kwa kile ambacho kinaendelea. In case wote kama Zuchu alifunguka mambo mengi, na vipi kuhusiana na Maimartha alifunguka mambo mengi pia kumuhusu ASHUREY, na pia ASHUREY ameweza kuzungumza akasema kwamba yeye yupo kazini tu, bali hamna chochote ambacho kinaendelea kati yake pamoja na bosi wake ambaye ni DIAMOND Platnumz. Naye Diamond pia amefunguka akasema kwamba tusimsingizie binti ya watu kwa sababu kitu ambacho kinatokea sasa hivi yeye hahusiki kwa namna moja ama nyingine. So guess what, kipi ambacho kimejiri, kipi ambacho kimetokea? Bidada Zuchu, mtu ambaye anahusishwa kabisa moja kwa moja kuwa kimapenzi. Sasa huyu ni mke wa DIAMOND Platnumz, anajiita Mrs Nasib Abdul, Mrs Dangote. Sasa kitu ambacho kinaendelea ni kwamba Mrs Dangote amewasha moto ambaye ni bidada Zuchu, na akasema kwamba taarifa zote ambazo zinaendelea anazifahamu na kila kitu ambacho kipo trending anakifahamu pia, lakini kitu ambacho kinamuumiza zaidi ni kwamba alishawahi kumuuliza ASHUREY kuhusiana na hicho kitu ambacho amekifanya sasa hivi na kumuuliza kama anahusika au la, lakini ASHUREY alipinga akasema yeye hajawahi na wana hana huo muda wa kuweza kufanya hivyo na bosi wake, kwa sababu anamuheshimu bosi wake na pia hataki kabisa kuweza kupoteza kazi yake kwa muda mrefu. Kitu kama kinaendelea vipi, itakuwaje? Maana mambo ni machache sana. Sasa moja kwa moja update ambazo zipo kwa sasa hivi bana, bidada Zuchu ameweza kufunguka A to Z na akasema kwamba aliweza kufanya upelelezi wake wa chini kwa chini kutambua je, ni kweli ASHUREY anahusika hivyo, kwa sababu sio kwa kuwa karibu zaidi na mzee mzima Diamond. Tunafahamu Diamond ni mzee wa Totos, lakini pia tunafahamu kwamba DIAMOND Platnumz bana hana cha kubembeleza, lakini tunafahamu pia Diamond bana wadada wengi wanamfukuzia, sio wadada wengi wanatamani kuwa na mzee mzima DIAMOND Platnumz. Kwa maana sasa hata ASHUREY akiwa naye hivyo huwezi kukataa, na pia ukiachana na hivyo ni kitu ambacho kinaonekana hivyo. Lakini vipi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi? Kwa sababu Diamond yeye sio mtu wa kukawia kabisa. Akiona jambo linawezekana basi moja kwa moja anatoa reaction na moja kwa moja anatekeleza jambo ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. So hiki ambacho kipo kwa sasa hivi kuhusiana na ASHUREY pamoja na mzee mzima DIAMOND Platnumz, Zuchu ameweza kuvalia njuga na kuweza kuzungumza na kusema kwamba kitu ambacho kipo kwa sasa inaonekana ni hatari zaidi, kwa sababu hakina manufaa yoyote yale kwa ASHUREY, na pia ni kama vile ameweza kuchochea moto kuelekea kile ambacho anakifanya, na vile ameingia kwenye danger zone, kwa maana itakuwa ni ngumu zaidi kwake kuweza kupata kazi zaidi. Kama lengo lake alikuwa anategemea kwamba akifanya hivyo basi atapata pesa nyingi zaidi ama atalipwa sana ama atakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapendwa zaidi na Diamond, basi tu kwa taarifa ni kwamba amefeli na hawezi kufanyikiwa kwenye hiyo issue ambayo ameweza kuifanya. Yeye lengo lake kama ilikuwa ni kudansi kawaida, basi watazungumza, lakini hadi sasa hivi bidada Zuchu anasema kwamba nimeweza kuona incident nyingi tu, lakini nimeona kabisa kumbe ASHUREY bana anahusika kwa namna moja.